Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 12 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Ruby alikuwa amebaki na Jerome, Bwana Matayo Mulumbi alimpigia simu Ruby kwa siri kumtahadharisha kwamba Jerome hakuwa ni mtu mzuri bado. Na Ruby akawa anatafuta namna ya kuondoka pale kwa Jerome, kwamba wafanyakazi wake baba yake alikuwa amepata ajali. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa kwenda kumwaisha kwa ajili ya safari kuelekea kwa Mbeya. Na wakati huo kumbuka kwamba bwawa tayari lilikuwa limesharipuliwa na umeme nchi nzima ulikuwa umekata. Bado hatukujua kilitokea kitu gani huko kwenye ndege mpaka Matayo Mulumbi anampigia Ruby kumtahadharisha juu ya Jerome. Na je, Ruby atafanikiwa kuondoka pale kwa staili yake hiyo na kumwacha pale Jerome? Hatima yake Jerome mara baada ya kugundulika kwamba alikuwa amewasaliti tena wenzake itakuwaje? Karibu sana katika sehemu hii ya 13. Kama helikopta ya SNSA ingekuwepo ningekusaidia kumpeleka mpaka huko Mbeya, lakini ndio hivyo haipo. Usijali kabisa Jerome, hata kama ingekuwepo nisingekubali kabisa kupelekwa na helikopta, kwa sababu kile ni chombo kwa ajili ya idara ya serikali, kwa hivyo hakiwezi kabisa kutumika kwa masuala binafsi. Nitafanya tu kila niwezalo kupata nafasi ya ndege leo, na kama nikikosa basi ataondoka kesho asubuhi tu. Alikuwa anazungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaendelea tu kukusanya vitu vyake na kuviweka kwenye mkoba. Lakini Ruby, kesho ingekuwa ni vizuri zaidi. Kama itashindikana kupata nafasi leo, ndipo tutapanga kesho tu kama nilivyokuambia. Na vipi kuhusu misheni yetu inayoendelea? Kwa sababu mpaka sasa hatujajua kama kina Matayo ni wazima ama watakuwa wamekufa, na hatujapata mrejesho wowote kutoka kwao, na taarifa zinasema kwamba bwawa la kufua umeme limeshalipuliwa tayari. Nina wasiwasi mkubwa sana na Monisefu atakuwa amemdhibiti Matayo na kufanikiwa kuiangusha ndege katika bwawa, na hatukupaswa kabisa kumwamini yule jamaa hata kidogo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Jerome. Basi wewe utaendelea tu kufuatilia kile ambacho kitakuwa kinaendelea huko, na kama utapata kitu chochote basi utanijulisha. Mimi nitakapomaliza swala la mtumishi wangu nitarudi hapa tena mara moja. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Jerome alimtazama kwa makini kweli kweli kwa sekunde kadhaa, halafu alizungumza. Haonekani kujali kabisa kuhusu wenzetu ambao mpaka sasa hatujui kabisa hatima yao iko vipi. Tafadhali sana Ruby, huyo mtumishi wako anaweza kwenda nyumbani kwao hata kesho, sio lazima iwe leo. Leo tunatakiwa kushirikiana kujua hatima ya wenzetu iko vipi. Hili ndilo swala muhimu kabisa kushinda hata hilo la mtumishi wako ambalo unalisema hapa Ruby. Jerome, kusema kweli kabisa hili ambalo limemtokea mtumishi wangu ni la muhimu pia kwangu mimi. Yule ni mtu wangu wa muhimu sana Jerome, kama walivyo akina Matayo tu. Na isitoshe siondoke moja kwa moja, mimi nitakapomaliza nitarudi tu mapema kuendelea na hizi kazi. Wewe endelea tu kuwafuatilia akina Matayo na chochote ambacho utakuwa umekipata utanijulisha. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kisha kainua mkoba wake na kuweka begani. Jerome alikuwa anaendelea kumkazia macho tu. Jerome, mimi nitarudi wala usijali kabisa. Na naomba ukipata taarifa yoyote kutoka Morogoro unijuze pia. Alikuwa anazungumza vile Ruby na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea mlangoni. Alipokishika kitasa cha mlango, Jerome akamuita. Ruby aligeuka na hakuamini macho yake mara baada ya kujikuta alikuwa ameelekezewa bastora na huyu bwana Jerome. Jerome, sasa ni kitu gani ambacho anafanya? Alikuwa anauliza vile Ruby, na huku mwili wake ulikuwa unamtetemeka kwa hofu kubwa kweli kweli. Nataka niambie ukweli Ruby, nani aliyekupigia simu? Aliuliza vile Jerome. Macho yake alikuwa anaonyesha kabisa kwamba hakuwa anahitaji mzaha. Lakini Jerome, mimi nimeshakwambia kwamba mtu aliyenipigia simu ni mtumishi wangu wa nyumbani ambaye nakwenda kumsaidia aende nyumbani kwao Mbeya kwenye mazishi. Inamaanisha kwamba huniamini mimi Jerome?
Ruby alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Jerome kwa macho makali, japo kwa ndani alikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Naomba simu yako Ruby, alizungumza vile Jerome. Inamaanisha kwamba uniamini kile ambacho nakwambia Jerome, kwamba aliyenipigia simu mimi ni mtumishi wangu wa nyumbani? Naomba simu yako mara moja. Alikuwa anazungumza vile Jerome na huku alikuwa anamkaribia Ruby. Bado alikuwa amemwelekezea bastora vile vile. Kwa hivyo naenda kunishuti mimi, si ndio manake Jerome? Ruby alikuwa anamuuliza vile Jerome. Usinilazimishe nikafanya hivyo Ruby, sawa? Naomba simu yako sasa hivi tafadhali. Ruby alikuwa anataka azungumze kitu lakini hakumaliza kabisa sentensi yake. Risasi ikampunyua sikio lake pale pale. Sitaki mzaa kabisa mimi Ruby. Naomba simu yako sasa hivi nimesema, tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Jerome kwa ukali, huku mikono yake ikimtetemeka. Ruby alitoa simu yake na kisha kumpatia Jerome. Toa roki chap chap. Jerome alikuwa anafoka vile. Jerome, ni kitu gani hasa ambacho nakihitaji? Toa loki ya simu yako nimesema, usikii? Jerome alikuwa anafoka vile. Ruby alichukua ile simu na kisha akaingiza namba ya siri na kufungua na kumpatia Jerome. Akaangalia katika kumbukumbu ya simu ambayo alikuwa amepigiwa, ambayo Ruby alikuwa amewasiliana nayo katika mara ya mwisho, lakini haikupatikana kabisa nambari hiyo. Jerome alikuwa anazidi kukasirika. Niambie ukweli kabisa Ruby, nani aliyekupigia simu sasa hivi hapa? Nitakuua sasa hivi kama hautoniambia ukweli. Lakini Jerome, mimi nimeshakwambia kabisa kwamba aliyenipigia simu ni Naomi, mtumishi wangu wa ndani kule nyumbani. Ni kwa nini hutaki kunielewa? Nakuuliza kwa mara ya mwisho Ruby, nani aliyekupigia simu hapa? Mimi nimeshakwambia mara nyingi tu kwamba ni Naomi. Na kama nataka kuniua basi wewe niue tu. Lakini nakuhakikisha kabisa kwamba huo usaliti wako hautakufikisha mahali kokote kule Jerome. Hunijui vizuri wewe Ruby, si ndio manake? Jerome, sisi tumekuamini tukakupatia nafasi nyingine na kumbe bado wewe ni msaliti vile vile. Ni kweli tulikosea sana kukuamini nyoka kama wewe. Fahamu kabisa kwamba hata ukiniua mimi hauwezi kabisa kufanikisha lengo lako, kwa sababu na wewe utauawa kabla hata jua kuzama siku ya leo. Ruby alikuwa anazidi kuzungumza vile. Vua mkoba wako na kisha usukume kwa mguu uje mpaka kwangu hapa. Alikuwa anazungumza vile Jerome. Mimi siwezi kabisa kukupatia mkoba wangu. Niue kwanza mimi ndo uchukue mkoba wangu kiurahisi kabisa, la sivyo mimi siwezi kabisa kukupatia. Alikuwa anafoka vile bidada Ruby ambaye huyu alikuwa anatetemeka kwa hasira, hasira iliyokuwa imechanganyikana na hofu kubwa juu ya Jerome. Ruby, nakwambia mara ya mwisho kwamba vua mkoba wako na kisha uweke chini na usukume kwa mguu uje kwangu mpaka hapa niliposimama. Alikuwa anazungumza vile tena Jerome. Ruby alimtazama tu kwa hasira alafu akavua mkoba wake taratibu. Wakati akiwa anavua mkoba, mkono wake wa kulia ulikuwa umeshika bastora ambayo hii alikuwa ameichomeka kwa nyuma kwenye kiuno chake. Aliweka mkoba chini taratibu. Upige teke mpaka uje kwangu hapa, alizungumza pale Jerome. Ruby aliusukuma mkoba kwa mguu wake na ukaelekea mpaka pale ambapo Jerome alikuwepo. Piga magoti, Jerome aliamuru vile. Jerome, nilikuwa naomba usiniue tafadhali sana. Nilikuwa naitafuta sana nafasi kwa muda mrefu sana. Wewe pamoja na wenzako wote mmekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu, lakini leo hatimaye sasa nimewanasa. Niliwadanganya na kisha nanyi mkadanganyika vizuri kama watoto wadogo. Nyinyi ni wapumbavu kabisa nyinyi. Nilikuwa natafuta nafasi kama hii ya kuwaweka katika sehemu nzuri siku zote kusudi niwafyatue wote risasi kwa mara moja. Naona kabisa kwamba leo mpango wangu umefanikiwa. Na kwa taarifa yako ni kwamba wenzako Matayo pamoja na Gosugosu pamoja na yule mjinga mwingine ambaye amejiunga na nyinyi tayari wameshateketea. Hakuna hata mmoja ambaye yuko hai mpaka sasa hivi. Umebaki peke yako na nitakumaliza muda sio mrefu hapa. Nataka nikwambie Ruby kwamba hata huko ambako mnakwenda msijifanye wazalendo. Uzalendo hauwezi kulipa chochote kile. Siku zote wale ambao wanajifanya ni wazalendo maisha yao huisha kwa kuuawa watu. Unajidanganya kabisa Jerome. Hata kama ukifanikiwa kuniua mimi, lakini mipango yako wewe pamoja na hao mabwana zako mabeberu haiwezi kabisa kufanikiwa. Unatuita sisi ni wapumbavu, lakini wewe ndiye mpumbavu kwa sababu utauawa kabla hata ya machweo.
Na utamwacha mke wako mzuri huko duniani akiwa analiwa na mabwana wengine. Atapata mwanaume mwingine, atamuoa na wataendelea tu kutumia fedha ambazo walihongwa na bwana zako au mabeberu. Najua kabisa kwamba unafanya haya yote kwa sababu nalipa pesa nyingi tu na mabeberu. Lakini nakuhakikisha kabisa Jerome kwamba hiyo pesa yote hauwezi kabisa kuitumia hata senti moja. Itakuja kutafunwa tu na mwanaume mwingine ambaye atakuja kumrithi mke wako. Pumbavu mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza pale bidada Ruby kwa ukali. Sura ya Jerome ilibadilika na kuja hasira kwa maneno yale ambayo alikuwa ameambiwa na Ruby. Mbona umekasirika sasa Jerome? Nilichokuambia kimekuumiza eh? Lakini huo ndio ukweli kabisa Jerome, umeisaliti nchi yako na kuwa kuwadi wa mabeberu, na siku zote kuwadi huwa haonji kabisa. Pesa waliokupatia hawataionja kabisa hata senti moja. Utamuona tu mwanaume mwingine namna vile ambavyo atakuwa anaitumia hiyo pesa kwa fujo, na huku yeye pamoja na mke wako akikucheka kwa upumbavu wako ambao waliufanya. Mzungumza neno jingine lolote na kuwa sasa hivi. Alifoka vile bwana Jerome kwa hasira kweli kweli. Matayo alishawahi kunifundisha mbinu ya kwamba pale ambapo nataka kujinasua katika mikono ya adui, njia yangu nzuri na kumpandisha hasira. Anapokuwa na hasira hawezi kabisa kufikiria sawa sawa, na anaweza kufanya kosa ambalo litanisaidia mimi kupata upenyo wa kutoroka. Njia hiyo naona kabisa kwamba imeanza kufanikiwa. Namuona tayari anataka kupasuka kwa hasira hapa. Maneno niliyomwambia yamemwingia kisawa sawa, na hatua inayofuata na kumwonyesha kwamba mimi simuogopi kabisa. Alikuwa anawaza pale tu Ruby, alafu alitabasamu na kuzungumza. Na kama kweli ungekuwa unataka kuniua tayari ungekuwa umekwisha niua kitambo tu. Nimekupatia kila kitu ambacho unahitaji. Uko na simu yangu, lakini pia uko na mkoba wangu wenye kila kitu. Unasubiria kitu gani sasa kuniua? Niue tu. Unafikiri kwamba mimi naogopa kufa? Siogopi kabisa kufa, kwa sababu najua hata nikifa sasa hivi hapa nitakufa nikiwa katika mapambano ya kuipigania nchi yangu mimi na Watanzania wenzangu wote. Kabla ya machweo na wewe utakuwa umeshakufa, lakini utakufa ukiwa kama msaliti kwa taifa, na utatufuata huko huko ambako mimi pamoja na wenzangu tutakuwa tumeelekea. Usichelewe Jerome, wewe ni uwe tu basi. Pumbavu, funga domo lako. Nitakufumua kichwa chako kwa risasi sasa hivi Ruby. Alikuwa anafoka vile Jerome. Ni kitu gani sasa kinanizuia usifanye kama hivyo ambavyo nasema? Kwani kidole chako hakiwezi kabisa kuizinga hiyo silaha ama? Hauna ujasiri wa kufanya hivyo ama ni vipi? Alikuwa anauliza vile Ruby kwa sauti ya jeuri kidogo. Jerome. Mara pale pale sauti ilimwita Jerome. Aligeuka kutazama na kisha kukutana na Idris. Please, usimue huyo mwanamke Jerome. Usimue kabisa huyo mwanamke. Alikuwa anazungumza vile Idris mara baada ya kutokea na kumkuta Jerome alikuwa amemwelekezea Ruby bastora. Idris, kaa huko huko ambako uko sasa hivi. Usijaribu kabisa kusogea mahali hapa. Alikuwa anazungumza vile Jerome, na kitendo cha Jerome kugeuka tu kumtazama Idris ndicho kilimpatia Ruby nafasi ambayo alikuwa anahitaji kwa muda mrefu. Kwa kasi ya ajabu kwelikweli alichomoa bastora yake ambayo ilikuwa kiunoni pale pale. Hakupoteza hata sekunde moja, alisimama. Jerome, aliita vile Ruby kwa sauti kali kidogo. Jerome si aligeuka haraka haraka, na tayari kidole cha Ruby kilikuwa kimekwisha izinga bastora. Risasi ilimpiga Jerome katika bega la kulia na kisha alianguka chini pale pale. Ruby akaruka hatua mbili na kisha kumfikia Jerome. Alikuwa anataka ageuke, lakini kabla hata hajafanya kama vile, Ruby akamwongezea risasi nyingine katika kiganja cha mkono wake wa kulia. Sasa leo nimekupata shetani mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile Ruby, na huku alikuwa amesimama imara kabisa, na huku mkono wake uliokuwa na bastora alikuwa ameuelekezea kwa Jerome ambaye alikuwa anagaagaa tu chini kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameyapata. Usimuue tafadhali sana, usimuue. Alikuwa anazungumza vile Idris, na huku alikuwa anamsogelea Ruby kwa kasi. Mkono wa Ruby ambao alikuwa ameshika bastora uligeuka na kisha kuacha risasi iliyompata Idris shingoni na kuanguka chini pale pale. Ruby aliokota bastora ya Jerome alafu akamsogelea Idris. Mimi huwa sina huruma kabisa na mashetani wakubwa kama nyinyi. Nyinyi nyote mko kundi moja tu.
Wewe ulikuja Tanzania kutengeneza bomu ambalo lingeharibu kabisa bwawa letu muhimu kabisa la kufua umeme. Haustahili kabisa kutoka salama hapa Tanzania. Sasa hii ni kama salamu kwao Pentagoni na makuhani wao wote hapa nchini Tanzania. Tutawashikisha adabu wote safari hii. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kisha kumwongezea Idris risasi nyingine katikati ya paji la uso wake. Alafu aligeuka na kisha kumwendea Jerome ambaye huyu bado alikuwa anagaagaa tu pale chini akiwa anajaribu kutaka kuinuka. Ruby, tafadhali sana naomba usiniue. Mimi ni mwenzako Ruby, sikuwa namaanisha kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Jerome alikuwa anaomba vile kwa maumivu makali pale chini. Tayari tumeshajua rangi yako iko vipi Jerome, kwa hivyo hutoweza tena kutudanganya. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kisha kumtandika Jerome risasi katika goti la mguu wake wa kulia. Hakuzijali kabisa kelele za maumivu makali ambazo bwana Jerome alikuwa anapiga. Akamwongeza risasi nyingine katika goti la mguu wa kushoto vile vile. Alimtazama kwa hasira alafu akamwongeza risasi nyingine katika mkono wake wa kushoto. Alikata waya na kisha kumsogelea kwa tahadhari, akamfunga mikono pamoja na miguu yote. Na kuna shetani mwingine bado natakiwa kumaliza kwanza na kisha nirudi tena kwako hapa. Mimi na wewe tuna mambo mengi sana kuzungumza Jerome. Alizungumza vile Ruby na huku alikuwa anamwacha Jerome akiwa analia kwa maumivu pale chini. Moja kwa moja alikimbia hadi katika chumba ambacho alikuwemo Nicholas Bezeze. Alifungua mlango alafu akaingia mpaka ndani. Nicholas alimtazama Ruby kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ni kitu gani sasa unashangaa kama umebanwa na mlango, mpumbavu mkubwa wewe? Ruby alikuwa anauliza vile. Unaweza kuitumia hiyo silaha ambayo umeishika? Alikuwa anauliza vile Nicholas Bezeze akionyesha dharau kubwa kweli kweli. Sihitaji chochote kutokea kwako, kwa hivyo kazi yangu ni moja tu, kukuondoa duniani. Alizungumza vile Ruby na kisha kuachia risasi moja iliyokwenda kumpata bwana Nicholas Bezeze katika jicho la kulia. Alimsogelea na kisha akamwongeza risasi mbili nyingine za kifua. Nenda kakutane sasa na watu waliowakatili uhai wao, pumbavu kabisa wewe. Alizungumza vile Ruby alafu alitoka katika kile chumba na kwenda katika chumba cha karakana. Alichukua vitu kadhaa na kisha alitoka na kurejea mahali ambako alikuwa amemwacha Jerome ambaye huyu bado alikuwa analia tu kwa maumivu makali kweli kweli. Ruby, tafadhali sana naomba unisamehe, usiniue. Alikuwa anaomba vile tu bwana Jerome kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa maumivu makali. Ulipata nafasi ukashindwa kabisa kuitumia. Sasa ni wakati wangu kuitumia vyema kabisa nafasi ambayo mimi ndio nimeipata. Nitakuwa kabisa Jerome, na tena taratibu kwa mateso makali kabisa. Lakini kabla hujafa nataka ufahamu kabisa kwamba Matayo Mulumbi hajafa. Yeye pamoja na kina Papi Gosugosu wote wako salama kabisa. Na yeye ndiye ambaye alikuwa amenipigia simu muda ule ulikuwa nataka nikujibu, sasa nimekujibu vizuri kabisa. Nilikudanganya kwamba wafanyakazi wangu Naomi ndio alikuwa amenipigia simu, lakini ukweli ni kwamba aliyekuwa amepiga simu alikuwa ni Matayo Mulumbi. Alizungumzia vile Ruby na kuendelea tu kumtazama Jerome kwa hasira kweli kweli. Huyu anatakiwa apate mateso makali kabla hajafa huyu. Amenipatia maumivu makubwa sana huyu jamaa, na nashukuru sana nimepata nafasi ya kulipiza kisasi. Nimekuwa namtazama Matayo vile ambavyo anawafanya watu kama hawa. Leo naona kabisa kwamba itakuwa ni zamu yangu. Nitashika usukani na nitahakikisha hasira zangu zote zinakwisha. Ameniumiza mno shetani huyu mpaka amemuua Unio ambaye mimi nilikuwa nampenda. Nitamvunja vunja meno yake yote kwa nyundo na kumkatakata masikio yake kwa msumeno leo. Alikuwa anawaza vile bidada Ruby. Jerome akiwa katika maumivu makali kweli kweli akajikaza na kisha kuendelea kuomba tu msamaha. Ruby, naomba nisamehe. Ni kweli kabisa nimekosa Ruby, sintorudia tena haya yote ambayo nimeyafanya. Naomba nisamehe sana Ruby. Siwezi tena kurudia kosa ambalo tulifanya mwanzo. Ni kweli kabisa mwanzo ulikosea na kisha sisi tulikusamehe vizuri kabisa, tukakuamini kwa 100%. Na kumbe wewe ni kiumbe mbaya sana ambaye hufai kabisa kuaminiwa hata kidogo. Mara tatu nimenusurika kuuawa na wewe ndio ulikuwa na ratibu hayo mauaji yote. Mara ya kwanza ni pale ambapo alipomtuma yule jamaa kutua mimi pamoja na Papi Gosugosu nyumbani.
Mara ya pili ni pale ambapo ulitengeneza mtego wako wa kutuua mimi pamoja na Papi Gosugosu na tukashtuka mapema kabisa kule kwa Mtaliano. Na mara ya tatu na leo nilikuwa na 100% kabisa za kuuawa kwenye mikono yako. Ulikuwa na nafasi nzuri kabisa kuniua ukashindwa kabisa kuitumia. Jerome, mimi sio mkatili na siku zote huwa ninapinga binadamu mwenzangu kufanya mambo ya kikatili kinyume na utu wake. Lakini wewe ndio mtu ambaye umenibadilisha mimi mawazo yote mara baada ya kumuua Unio. Niliapa kwamba lazima nilipize kisasi kwa mtu ambaye alimuua Unio, na ahadi yangu lazima nitimize leo. Damu ya Unio siwezi kabisa kuiacha imwagike bure bure tu. Na ulimuua pia Agai bila huruma kabisa. Wewe ni kiumbe mkatili sana Jerome. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kisha kuinua nyundo na kumpiga nayo Jerome katika jicho la kulia. Alisimama na kisha kumtazama Jerome vile ambavyo alikuwa anagaragara chini kwa maumivu makali. Alikuwa amepandwa na hasira kubwa kweli kweli na machozi alikuwa anamtoka Ruby. Yaani natamani hata nikukatekate vipande vipande vidogo vidogo kama vya chips, lakini nitapoteza muda wangu tu hapa. Alikuwa anazungumza vile Ruby na huku alikuwa anaizinga bastora yake na kisha kumchakaza Jerome risasi mpaka zilipoisha zote kwenye bastora. Mara baada ya hapo sasa alisimama na kisha kumtazama Jerome ambaye huyu tayari alikuwa amekwisha kata moto mapema tu. Haukuwa unastahili kabisa kufa kifo chepesi namna kama hii, shetani mkubwa wewe. Na una bahati sana umekutana na mimi wewe, kwa sababu kama ungekutana na Papi Gosugosu mahali hapa pangekuwa kama bucha kwa namna vile ambavyo alivyokuwa na hasira na wewe. Hata hivyo na mimi kidogo katika moyo wangu niko na amani kwa kuwa nimemlipizia kisasi Unio. Nimetimiza ahadi ambayo niliweka ya kuhakikisha kwamba namsaka na kumuua mtu ambaye ameakatili maisha yake. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu bidada Ruby, alafu alichukua simu yake na kujaribu kupiga ile namba ambayo alikuwa ametumia Matayo kumpigia mwanzo, lakini nambari hiyo haikuwa inapatikana. Aliokota mkoba wake na kisha kuvaa na kutoka mle ndani akapanda gari na kisha kuondoka. Watakapokuja kina Matayo sasa watakuta tayari nimeshamuondoa shetani ambaye alikuwa anatusumbua muda mrefu. Walau kidogo sasa nina amani kwamba muuaji wa Unio ambaye amekuwa akituwinda sisi usiku na mchana tuwe na nimeshafanikiwa kabisa kumaliza. Na kwa sasa tunaweza kuishi kwa amani kidogo mara baada ya yule mshenzi kuondoka. Japo najua kabisa kwamba wenzake wataendelea kutusaka, lakini haitakuwa rahisi sana kwa sababu yule jamaa ndiye ambaye alikuwa karibu yetu sana na alikuwa anajua kila kitu ambacho tulikuwa tunapanga. Alikuwa anawaza vile Ruby tu na kuanza kulikumbuka tukio zima jinsi ambavyo ilikuwa mpaka alifanikiwa kumuua Jerome. Yaani yule jamaa kama asingetokea Idris pale angekuwa ameshaniua kabisa mimi. Aliniokoa mno yule gaidi, japo na nimemuua. Wale wote ni wakatili tu vile vile. Hakuna ambaye alikuwa anastahili kuwa ni huruma hata kidogo. Naungana kabisa na Papi Gosugosu kwamba safari hii ni sisi ama wao. Lazima tuhakikishe tunalifyekelea mbali genge lote la makuadi wa mabeberu hapa Tanzania. Na tutapata ugumu sana katika kupata taarifa za mtandao wa Pentagoni, lakini tutatafuta namna nyingine. Lazima tuhakikishe kwa kila namna tunakabiliana nao kwa namna yote ile. Alikuwa anawaza vile tu bidada Ruby na kisha kujaribu tena kupiga ile namba ambayo Matayo alikuwa ameitumia kupiga, lakini bado haikuwa inapatikana. Natamani sana kujua ni kitu gani ambacho kimetokea huko Morogoro. Matayo nimeshathibitisha kwamba yuko hai, lakini bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere linadai kwamba limeshalipuliwa tayari. Ni kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea? Kwa sababu mpango wetu haukuwa ni kuharibu hilo bwawa. Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka bwawa likalipuliwa? Na je, Matayo na kusema kwamba alishindwa kabisa kumdhibiti yule gaidi Bwana Monisef? Ruby alikuwa anajiuliza maswali kadhaa akiwa njiani kuelekea katika nyumba yao ya dharura. Matangazo katika televisheni ya taifa yalikatishwa na tangazo la habari mpasuko maarufu kama breaking news, na kisha akajitokeza mtangazaji maarufu wa shirika la utangazaji la Tanzania kutangaza habari hiyo. Wapendwa watazamaji wetu, tunaomba radhi kwa kukatisha matangazo yetu. Habari zilizotufikia muda huu zinasema kwamba ndege ndogo ambayo haijafahamika bado ilikuwa na watu wangapi ndani yake Imeanguka mita kadhaa kutoka bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, na taarifa zinadai kwamba mara baada ya ndege hiyo kuanguka kulitokea mlipuko mkubwa na kishindo kikubwa, kwa hivyo kupelekea mashine zote ambazo zinatumika kuzalisha umeme kuzimwa ghafla. Katika laini ya simu tunaye mkuu wa jeshi la polisi ambaye amefika kwa haraka eneo la tukio kwa kutumia usafiri wa helikopta. Mheshimiwa IGP, kama unanisikia vizuri, habari za muda huu? Ninakusikia vizuri kabisa ndugu mtangazaji, habari za hapo studio? Habari za hapa studio nzuri kabisa mheshimiwa. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazosambaa kwa kasi, hasa mara baada ya umeme kukatika ghafla. Wewe uko katika eneo la tukio, vipi unaweza kuwajuza Watanzania ni kitu gani hasa kimetokea katika maeneo hayo? Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi ni kwamba ndege ndogo ambayo hutumika kusafirisha watalii na kuwapeleka katika vivutio vyetu mbalimbali hapa nchini imeanguka umbali wa mita kadhaa. Inakadiriwa ni umbali wa mita kama 500 kutoka bwawa kuu la kuzalisha umeme hapa. Mara baada ya ndege hiyo kuanguka, ikatokea milipuko mikubwa miwili ambayo ilipishana kwa sekunde chache tu, na kwa mujibu wa mashuhuda, kishindo cha mlipuko huo kilikuwa ni kikubwa na kulitetemesha kabisa eneo lote, kwa hivyo kupelekea mitambo yote ya kuzalisha umeme kuzimwa. Kwa sasa zoezi ambalo linaendelea ni kuzima moto, kwa sababu mahali ndege ilipoangukia ni eneo la msitu. Kwa timu ya wachunguzi kutoka jeshi la polisi makao makuu tayari imekwisha fika hapa na muda wote wataanza uchunguzi kwa ajili ya tukio hili. Mheshimiwa IGP, moja kati ya taarifa inayosambaa kwa sasa inadai kwamba ndege iliyoanguka ilikuwa imebeba mabomu. Je, kuna ukweli wowote katika taarifa hizo mheshimiwa? Tutapata taarifa kamili mara baada ya uchunguzi kufanyika, ndugu mtangazaji. Kwa hivyo siwezi kuthibitisha moja kwa moja kuhusu taarifa za ndege iliyoanguka kwamba ilikuwa imebeba mabomu. Japo ukitazama mahali ambapo imeangukia kuna shimo kubwa kweli kweli, na hii inatupatia picha kamili kwamba upo uwezekano kweli ndege hii ilikuwa imebeba milipuko. Ndege hii ni ndogo na hata kama ingeanguka kishindo chake kisingekuwa ni kikubwa kama ambavyo kimetokea na kulitetemesha kabisa eneo lote kama ambavyo imetokea. Mheshimiwa IGP, unazungumziaje taarifa nyingine zinazoendelea kusambaa kwamba tukio hili la shambulio ni la kigaidi? Ukilitazama tukio hili kwa haraka haraka lina viashiria vya ugaidi ndani yake, ndio maana tumetoa maelekezo kwamba mabwawa yote yanayotumika katika kuzalisha umeme kwa kutumia maji kusimamisha uzalishaji wake kwa muda ili kusudi tuweze kujiridhisha kuhusu usalama wake, kwa sababu tukio hili limetupatia hofu kubwa kwamba inawezekana kuna mipango ya kulipua vituo vya kuzalisha umeme, kwa sababu mahali ndege hii ilipoangukia sio mbali kabisa na bwawa kuu lilipo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa labda pengine lengo lilikuwa ni kuiangushia ndege katika bwawa kuu na kuharibu kabisa uzalishaji wa umeme. Ndugu mtangazaji, kwa ufupi ni hayo tu. Mara baada ya uchunguzi tutazidi kuwapatia wananchi taarifa kamili ya kile ambacho kimetokea. Lakini IGP, kuna watu ambao wamejeruhiwa pengine ama kupoteza maisha katika tukio hilo lililotokea? Mpaka sasa ndugu mtangazaji, hakuna tukio lolote la kifo kilichoripotiwa, na taarifa niliyoipata ni kwamba wafanyakazi wote wako salama kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa IGP, lakini una lipi la mwisho la kuambia Watanzania? Ninawatoa hofu tu Watanzania waendelee tu na shughuli zao kama kawaida. Jeshi la polisi liko imara, liko macho kila mahali kuhakikisha linatimiza wajibu wake wa kuwalinda wao kama wananchi na mali zao zote. Ninawaomba pia kwa yeyote ambaye ana taarifa zozote za watu wanaopanga kufanya uhalifu, basi waziwasilishe kwa jeshi la polisi. Ulinzi wa nchi sio jukumu la vyombo vya dola peke yake, bali ni jukumu la kila mwananchi. Asante sana Mheshimiwa IGP, natumaini wananchi wamekusikia vizuri kabisa na kukuelewa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Huyo alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP akizungumza na mimi moja kwa moja akiwa katika eneo la tukio kulikotokea ajali ya ndege mita kadhaa kutoka bwawa kuu la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Na nimeambiwa pia katika laini ya simu tunaye msimamizi mkuu wa bwawa la kufua umeme la Nyerere ndugu Jamari Kadeni. Mkuu, habari za muda huu, naomba waeleze wananchi ni kitu gani hasa kilichojiri katika maeneo hayo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi, kilichojiri ni ajali ya ndege ambayo imeanguka umbali wa mita kama 500 kutoka lilipo bwawa kuu la kuzalisha umeme la maji la Nyerere. Mara baada ya ndege hiyo kuanguka, ilitokea milipuko mikubwa sana miwili ambayo ilitikisa karibu eneo lote la mradi. Kusema ukweli, ni tukio ambalo limetustua mno.
Ndugu Jamari, tukio hilo limeleta uharibifu kiasi gani katika mradi? Uharibifu mdogo ambao unaweza kushuhudiwa kwa macho ni vioo kuvunjika katika baadhi ya majengo, lakini pia tayari timu ya wahandisi kutoka Wizara ya Ujenzi wameshafika hapa na kukagua kwa kina eneo lote la mradi ili kusudi kujua kama kuna athari zozote zimetokea katika bwawa kuu na sehemu nyingine, na kama zipo basi ziweze kushughulikiwa mara moja na uzalishaji wa umeme uweze kurejea kama kawaida. Ndugu Jamari, ni kitu gani ambacho kimepelekea mkazima mashine zote za kuzalisha umeme? Je, kuna hitilafu zozote zimetokea katika mashine hizo labda pengine? Ndugu mtangazaji, mtikisiko uliotokea ulikuwa ni mkubwa sana, kwa hivyo kusababisha mashine zote kuzima. Zoezi linaloendelea kwa sasa hapa, wataalamu wetu wanazipitia mashine zote kukagua kama zimepata hitilafu yoyote ama namna gani. Na endapo mashine zote zitaonekana hazina hitilafu, saa ngapi labda pengine uzalishaji wa umeme utarejea kama kawaida? Kama ripoti ya wataalamu itaonyesha kuna hitilafu yoyote katika mashine zote za kuzalisha umeme hapa, basi ndugu mtangazaji, tutasubiri taarifa ya wahandisi kutoka Wizara ya Ujenzi ili kusudi tuweze kujua kama kuna tatizo lolote katika bwawa kuu au vipi. Mara baada ya kujiridhisha kuna athari zozote zilizotokea, basi uzalishaji wa umeme utaanza mara moja tena. Tunakushukuru sana Bwana Jamari kwa maelezo mazuri yaliyojitosheleza. Nakushukuru pia ndugu mtangazaji. Msikilizaji na mtazamaji, huyo alikuwa ni msimamizi mkuu wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Na kwa sasa katika laini ya simu tunazungumza na waziri wa nishati ndugu Madaraka Kioi. Mheshimiwa Waziri, habari za muda huu? Habari ni nzuri kabisa mtangazaji. Mheshimiwa Waziri, muda mfupi uliopita nimezungumza na mkuu wa jeshi la polisi nchini pamoja na msimamizi mkuu wa bwawa la kufua umeme hapo la Nyerere, na kwa sasa umeme umekata nchi nzima. Unaweza ukatuambia ni kwa nini vituo vingine pia vya kuzalisha umeme vimesimamisha uzalishaji na kupelekea nchi nzima kukosa umeme kwa sasa? Ndugu mtangazaji, sio vituo vyote vya uzalishaji umeme vimesimamisha uzalishaji wake. Kuna vituo vinne ambavyo bado vinaendelea kuzalisha umeme kwa kutumia gesi, hivyo hatujaweza kuvisimamisha. Vinaendelea na uzalishaji kama kawaida. Umeme unaozalishwa na vituo hivyo hauwezi kutosheleza mahitaji ya nchi nzima. Kwa hivyo basi, nimeelekeza umeme upelekwe katika sehemu zile muhimu pekee kama vile mahospitalini na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, unaweza ukatuambia kwa nini uzalishaji katika vituo vingine vya kuzalisha umeme hasa wa maji umesimama mara baada ya ile ajali kutokea katika bwawa la Nyerere? Ndugu mtangazaji, tumesimamisha uzalishaji katika vituo hivyo pia mara baada ya kushauriwa na wenzetu wa jeshi la polisi, kwa sababu wao wanahisi ajali ile katika bwawa la Mwalimu Nyerere inaweza kuwa ni shambulio la kigaidi. Taratibu za kiusalama zinachukuliwa na kisha umeme wa uzalishaji utarejea kama kawaida. Mheshimiwa Waziri, wananchi wangependa kujua ni saa ngapi uzalishaji katika vituo hivyo vingine utaanza ili kusudi shughuli nyingine za uzalishaji mali ziweze kuendelea. Kwa sasa bado hatujajua muda ambao uzalishaji utaanza tena, lakini naomba tu wananchi wawe na subira, suala hili linafanywa kazi na tutaweza kurekebisha kila kitu mapema vile ambavyo inawezekana. Na pale ambapo tutakapoelekezwa na vyombo vya usalama kuwa hali ni shwari, basi uzalishaji utaweza kuendelea kama kawaida. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Wapenzi watazamaji wetu, huyo alikuwa ni Waziri wa Nishati Mheshimiwa Madaraka Kioi. Kwa sasa waandishi wetu wanaelekea eneo la tukio, na watakapofika huko tutawasiliana nao moja kwa moja kujua kile ambacho kinaendelea, na tutaendelea kuwajuza kila pale ambapo tutakapopokea taarifa yote kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea siku ya leo na kuitikisa kabisa nchi. Alikuwa anazungumza vile mtangazaji wa kuitwa Felix Mwenda, na matangazo ya kawaida mengine yakarejea kama kawaida mara baada ya kumalizana na hiyo breaking news. Simu ya Ruby ilikuwa inaita. Alitazama haraka haraka na mpigaji alikuwa ni Bwana Papi Gosugosu. Ruby alishusha pumzi ndefu alafu alipokea simu ile. Hello Gosugosu, vipi? Ruby, unazungumza na Matayo hapa, vipi, uko salama kabisa mpaka sasa? Mimi niko salama kabisa Matayo, usijali kabisa. Vipi lakini Gosugosu pamoja na Austin pia wako salama? Sisi sote tuko salama kabisa Ruby, na tuko njiani kwa sasa tunarejea Dar es Salaam. Na kwamba ufike mara moja katika bohari ya ACNSA pale utatusubiria hapo, sisi tunafika hapo muda sio mrefu. Alizungumza pale Bwana Matayo kwenye simu ile.
Basi sawa Matayo, acha mimi nielekee huko pia, alizungumza vile Ruby, na kisha simu ilikatwa na hakupoteza muda. Alichukua funguo ya gari na kisha aliingia kwenye gari na kuondoka. Aliwahi na kufika kule kwenye bohari kuu ya SNSA kabla kina Matayo hawajawasili, kwa kumlazimu kuwasubiria. Yaani kusema kweli kabisa bado namwaza sana Jerome. Sikuwa nategemea kabisa kama mwisho wake ungekuwa namna kama ile. Alikuwa na mwenzetu mzuri kabisa, tulikuwa tunashirikiana vizuri. Sijui ni kitu gani ambacho kilimpata akaamua kutugeuka na kuanza kutuua. Na kama tungesema kwamba tuendelee kumwacha kuwa hai angetumaliza wote ule. Nina imani kabisa hata huko aliko Unio pia atakuwa amefurahia kweli kweli, kwa sababu nimemsaidia kumlipizia kisasi. Alikuwa anawaza pale tu bidada Ruby, na huko alikuwa amekaa ndani ya gari akiwasubiria tu akina Matayo. Nimeshiriki katika misheni nyingi sana na akina Matayo, lakini misheni hii ndio imekuwa ni misheni ngumu ya maumivu makubwa kweli kwangu, na hasa kutokana na kifo cha Unio. Nilitokea kumpenda sana yule kijana jamani, japo tulikuwa tumekutana kwa muda mfupi tu. Ruby alikuwa anazidi kuwaza vile tu mpaka alipokuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya kusikia mungurumo wa helikopta. Alitoka ndani ya gari na kisha aliangalia juu akaiona helikopta ya SNSA. Asante sana Mungu kwa kuweza kuwarejesha salama wenzangu wote, alikuwa anazungumza vile Ruby kwa sauti ndogo. Helikopta ilitua katika sehemu yake maalum ambayo ilikuwa imechorwa alama ya H. Kutokea ndani ya helikopta walishuka Matayo Mulumbi, Papi Gosugosu pamoja na Austin January. Wote walisalimiana na Ruby na kisha kuingia kwenye gari, wakaondoka kabisa katika eneo hilo, wakiwaacha wafanyakazi wa SNSA waliokuwa katika eneo hilo wakiwa na maswali mengi kweli kweli. Tunashukuru sana tumekukuta ukiwa mzima wa afya kabisa Ruby, kwa sababu tulikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wako najua, na tulifanya makosa makubwa sana kumwamini Jerome. Alikuwa na mpango mbaya sana kwa ajili ya kutuangamiza sisi sote yani, alizungumza pale Matayo wakati wapo kwenye gari. Kusema kweli kabisa nawashukuru sana kwa kuwahi kunipatia taarifa, na kama msingewahi kunionya juu ya Jerome angekuwa ameniua tayari. Vipi lakini umemwacha wapi Jerome? Matayo alimuuliza pale Ruby. Ukimya ulitawala tu na Ruby hakuwa ametoa jibu. Ruby, vipi Jerome umemwacha wapi? Hajui kama tuko hai na kama tumerejea Dar es Salaam anajua, kwa hivyo tunatakiwa kumtafuta haraka sana vile ambavyo inawezekana. Ulimwacha kule kule kwa Abdul Tariki ama? Jerome is dead, Ruby alijibu vile. Jerome amekufa? Yes. Na mimi ndio ambaye nimemuua. Unasemaje Ruby? Gosugosu aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ndio nimemuua kabisa Jerome. Kivipi sasa umemuua Ruby? Matayo naye akauliza vile swali. Ruby akachukua nafasi kueleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka alivyoweza kumuulia mbali kabisa Jerome. Pole sana Ruby, lakini pia hongera sana kwa kile ambacho umekifanya. Yule jamaa alikuwa ni mtu hatari sana, japo tulipaswa kumfanyia mahojiano ya kina kuhusiana na watu ambao wanashirikiana nao. Matayo alizungumza vile. Namshukuru sana yule gaidi ambaye alijitokeza, ndipo nikapata nafasi ya kumaliza Jerome na nikaitumia vyema kabisa nafasi hiyo. Mtu anasema sana kama nimekosea kumuua Jerome. Hapana, hujakosea Ruby, hujakosea. Alikuwa ni mshenzi sana yule jamaa. Hivyo ndivyo adhabu kubwa aliyokuwa anastahili kuipata, hakuna nyingine. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Na ana bahati sana amekufa kifo chepesi yule mshenzi. Nilikuwa namuwaza toka tukiwa Morogoro kule kwamba nikifika tu lazima nimle supu yule. Na nilikuwa nimekwisha jipanga kumchoma moyo wake kwa mkono wangu wote na kisha kuuchemsha na unywe. Ana bahati sana mshenzi yule. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Japokuwa Jerome ameuawa, lakini lazima tupitie hapo nyumbani kwa Abdul kusudi tupate kujiridhisha. Nataka nikaione sura yake msaliti mkubwa kabisa ule. Matayo alikuwa anazungumza vile. Sasa jamani, kama Jerome ndo amekufa kama hivyo, ni namna gani tutaweza kupata taarifa za mipango ya Pentagon?
Kwa sababu Jerome ndiye ambaye alikuwa ni kiungo kati yetu na wao, na tulikuwa tunaweza kujua mambo kupitia Jerome. Austin aliuliza vile swali. Dhumuni kubwa la misheni yetu ni kuufahamu kwanza mtandao wa Pentagon wote hapa nchini ambao wanaotumia kuifanikisha mipango yao miovu. Jambo hili tumeshafanikiwa sana. Tumeijua mizizi ya Pentagon na tayari tumeshaanza kuikata taratibu. Kazi yetu kubwa kwa sasa ni kulichimba hili kundi linalojiita klabu nambari 1 lote pia kuliteketeza. Huu unaonekana kwamba ni mzizi imara sana wa Pentagon hapa nchini, kwa sababu unahusisha vigogo na wale wastaafu wa serikalini. Tunatakiwa kuwajua nani na nani na wanachama wa klabu hiyo nambari 1 na kisha kuwafyekelea mbali wote. Lakini pia mzizi mwingine ni mtandao ambao walikuwa wanaongozwa na Jerome ambao tayari umekuwa dhaifu. Mara baada ya Jerome kuuawa, kwa sasa atakayeshikilia usukani ni msaidizi wake Rosina Mlela. Huyo ndiye aliyepewa kusimamia ile mission kubwa kabisa ya Pentagon kuishinikiza serikali kuwapatia chanjo raia wake. Huu ni mpango ambao utahusisha vurugu kubwa na umwagikaji mkubwa kabisa wa damu. Kwa hivyo tunatakiwa kuzuia mpango huu usiweze kabisa kufanikiwa. Lakini pia mzizi wao mwingine hapa nchini ni chama cha kisiasa ambacho alikuwa anakiongoza Robert Mlela. Maovu yote ya kichama yanatakiwa kuanikwa wazi kusudi kifutwe mara moja usajili wake. Ni chama hatari sana ambacho kinatumiwa na mabeberu katika mambo mbalimbali hapa nchini. Na hii sio kazi nyepesi kabisa. Lakini kufa na kupona lazima tuhakikishe tunaikata mizizi yote ya mabeberu hapa nchini na nchi iwe huru kabisa kiuchumi. Tutawabomoa Pentagon wote, iwe mvua ama iwe jua, lazima tuwabomoe tu wote. Dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu, tuna sio mali ya mwanadamu yeyote ule. Na kama tukiwaacha wajamaa waendelee kuitawala dunia wanavyotaka na kufanya kile ambacho wanakihitaji, basi tutakaoathirika zaidi ni nchi za Kiafrika, wala sio Ulaya wala Amerika wala Asia. Lazima tuweze kulikomboa bara letu la Afrika dhidi ya mipango yote miovu ya Pentagon. Tuna mlima mrefu sana wa kupanda, ndio. Alikuwa anazungumza vile Matayo, na kisha ukimya ulitawala kwenye gari. Kuibomoa Pentagon ni kama kuanzia kwenye mzizi wake, yani wahusika wakuu. Je, unadhani tunaweza kuwapata wahusika wakuu? Austin aliuliza vile swali. Ni Mungu pekee yake ambaye hawezi kupatikana, lakini kwa wanadamu ni Mungu pekee yake ambaye ndio hawezi kabisa kupatikana. Lakini mwanadamu yoyote ambaye anavuta pumzi hii ambayo tunavuta sisi lazima apatikane tu. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi wote ule. Hii ni mission kubwa sana na ni lazima tuhakikishe tunaikamilisha kwa mafanikio makubwa. Mimi naungana na Papi Gosugosu kusema kwamba safari hii ni sisi ama wao. Alizungumza vile Bwana Matayo. Ni sisi ama wao. Gosugosu naye alisisitiza kauli hiyo. Alafu alimtazama Austin Januari kwa juu. Alafu alimtazama Austin. Gosugosu pia alisisitiza kauli hiyo, alafu akamtazama Austin kwa jicho la wizi. Na hoja mbona kama ameanza kuonyesha uoga wakati mapambano ndiyo kwanza yanaanza. Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anamtazama Austin kwa jicho la wizi. Ruby, ile kazi vipi ulifanikiwa kuimaliza? Matayo aliuliza vile swali. Kusema kweli kabisa wote anasema Matayo, bado sijamaliza kwa sababu nilichanganyika pale taarifa zilipoanza kusambaa kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere limeshalipuka tayari. Lakini usijali, nitaendeleza tu mahali pale ambapo nilikuwa nimefikia na tutajua ni nini hasa Profesa James Jackson alikuwa amekificha kwenye yale maandishi. Alijibu vile Ruby, na ukimya mfupi ukapita na Ruby akazungumza tena. Lakini taharuki kubwa imetanda kila kona mara baada ya umeme kukata na habari kuanza kusambaa kwamba bwawa la kufua umeme la Nyerere limelipuliwa kwa bomu. Unajua, mimi mwenyewe niliingiwa na hofu kubwa sana mara baada ya kupata taarifa kama hiyo. Haupaswi kabisa kuwa na hofu Ruby, alizungumza vile Matayo. Nitaachaje kuwa na hofu jamani, wakati taarifa zilisambaa na kudai kwamba ndege imeangukia ndani ya bwawa, na najua kabisa ndani ya ndege walikuwemo wewe Matayo pamoja na mabomu makubwa mawili. Ule ulikuwa ni mpango maalum tu wa kuwavuruga makuhani wa mabeberu kusudi waamini kabisa kwamba mpango wao umefanikiwa vizuri. Sisi ndio tuliopiga picha za kwanza kabisa za mlipuko ule na kusambaza kwenye mtandao na kutoa taarifa zile kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa limelipuliwa na bomu. Na tutakueleza kwa kina kile ambacho kimetokea, sawa Ruby? Alizungumza vile Matayo.
Walifika katika nyumba ya Bwana Abdul Tarik wakaingia mpaka ndani na kuikuta miili ya Jerome pamoja na Idris walikuwa pale sebuleni. Yaani natamani hata nimuongeze risasi nyingine huyu shetani hapa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anautazama mwili wa Jerome kwa hasira kweli kweli. Hakuna haja hata kupoteza risasi. Tayari ameshakwisha pata kile ambacho alikuwa anakistahili. Miili hii itabaki hapa hapa ndani mpaka baadaye usiku ambapo tutaichukua na kisha kwenda kuitupa kabisa msituni. Na kwa sasa kile ambacho tunatakiwa kufanya ni kuwasiliana na rais kumpatia marejesho wa kile ambacho kimetokea. Gosugosu, mpigie rais tafadhali kusudi apate taarifa. Alizungumza vile Bwana Matayo. Gosugosu alitafuta namba ya simu ya rais na kisha kumpigia. Gosugosu, vipi habari yako kijana wangu? Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba Gosugosu, vipi mnaendeleaje? Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea vizuri kabisa. Na niko hapa na Matayo Mulumbi, Ruby pamoja na Austin Januari. Austin Januari ni nani tena Gosugosu? Sijalisikia hilo jina likitajwa tangu mlipoanza misheni yenu. Mheshimiwa Rais, Matayo hapa nazungumza, shikamoo. Marhaba Matayo, vipi mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, utatusamehe kwa usumbufu muda huu. Msijali kabisa vijana, msijali, mimi nimeshawapatia ruhusa mpige simu muda wowote ule ambao mtakuwa mnataka. Kwa sababu ni nyinyi basi hakuna usumbufu wowote ambao mnanipatia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Awali ya yote uliuliza kuhusu Austin Januari ni nani. Huyu pia ni mwenzetu Mheshimiwa Rais ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu mara baada ya Agai pamoja na Uni ya kufariki. Ameshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania na kwa sasa anajishughulisha na biashara kama mimi tu. Sawa basi, hakuna tatizo lolote Bwana Matayo. Nyinyi ndio ambao mnaamua nani mshirikiane naye, kwa hivyo sione kama kuna shida. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia dhumuni kuu la kukupigia simu muda huu ni kukupatia mrejesho wa kile ambacho kilichotokea kuhusiana na ule mpango wetu wa kuliharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Rais, misheni yetu imekwenda vizuri kabisa kama ambavyo tulikuwa tumepanga kutokea mwanzo. Ndege iliyobeba mabomu mawili imeanguka mita 500 kutoka bwawa kuu lilipo. Japo kishindo kilikuwa ni kikubwa sana, lakini niko na uhakika mkubwa kwamba hakutakuwa na madhara yote kwa bwawa kuu wala kwa mashine zote za kuzalisha umeme katika lile bwawa. IGP alifika kwa haraka sana katika eneo la tukio na yuko huko mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu naye anajiandaa kuelekea huko pia. Na taarifa niliyoipata mpaka sasa ni kwamba hakuna uharibifu wowote uliotokea kwenye bwawa kuu. Uharibifu uliotokea ni mdogo tu wa kuvunjika vioo vya baadhi ya majengo basi. Wahandisi pia kutoka Wizara ya Ujenzi wanaendelea tu na zoezi la kukagua maeneo mbalimbali ya bwawa kuona kama kuna uharibifu wowote utakuwa umetokea. Lakini pia nimeambiwa wamekwisha kagua 70% hadi sasa na hakuna uharibifu wowote uliotokea. Kwa hivyo vijana wangu nawashukuru sana kwa hiki ambacho wamekifanya siku ya leo. Licha ya kwamba malengo makuu ni kuwachunguza Pentagoni, lakini tukio hili limesababisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuamka. Na sio kwamba vilikuwa vimelala, hapana. Lakini amani ambayo sisi wa Tanzania tuko nayo imetulevya sana na kutufanya tusahau kama tuko na maadui ambao hawalali wakiwaza kuturudisha nyuma tu. Tukio lile limekuwa ni kama zoezi la kupima utayari wa vyombo vyetu vya ulinzi kukabiliana na matukio makubwa pindi yanapotokea. Na bado sijaridhishwa kabisa na hatua za haraka ambazo zimechukuliwa mara baada ya ajali ile kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatakiwa kuwa katika utayari muda wote ili kukabiliana kwa haraka na majanga makubwa na kuyadhibiti mara tu yatakapotokea. Tukio hili pia limenisaidia kujua ulipo udhaifu wa vyombo vyetu vya ulinzi na nitaufanyia kazi kwa haraka vile ambavyo inawezekana. Nashukuru sana vijana kwa kutekeleza kile ambacho mlikuwa mmeniahidi, na nilikuwa na wasiwasi mwingi endapo misheni ile ingeshindwa kufanikiwa na bwawa kuharibika ingekuwa vipi. Mheshimiwa Rais, kusema ukweli kabisa, sisi tulikuwa tumekwisha kujipanga vizuri kabisa. Mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tumejipanga kuhakikisha misheni hii inakamilika kama ambavyo tulikuwa tumekusudia. Na vipi kuhusu yule gaidi, ulifanikiwa kumdhibiti? Ndiyo Mheshimiwa Rais, nilimdhibiti, aliangukia pamoja na ndege. Hongereni sana vijana kwa kumaliza jambo hili salama kabisa. Na kitu gani sasa kinafuata Bwana Matayo?
Mmejipanga vipi kuwakabili Pentagon pamoja na vibaraka wao hapa nchini? Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo ni vema sana ukalijua mapema. Kuna mkwamo kidogo katika mipango yetu umetokea. Tulikubali kulitekeleza shambulio lile kusudi kumtengenezea njia mtu wetu Jerome ndani ya Pentagon na klabu nambari 1. Lakini kwa bahati mbaya Jerome amefariki dunia, Mheshimiwa Rais. Jerome amefariki dunia? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Ni kitu gani ambacho kimemuua Mathayo? Mheshimiwa Rais, tulifanya makosa makubwa sana kumwamini Jerome kushirikiana na sisi kwa mara nyingine tena. Hakupaswa kabisa kuaminiwa hata kidogo, kwa sababu bado alikuwa na mipango miovu na sisi. Alitudanganya kwamba alifanya mauaji ya Agai pamoja na Unio kusudi kuwafanya klabu nambari 1 wa muamini, lakini ukweli wake ni kwamba haikuwa hivyo Mheshimiwa Rais. Malengo yake yalikuwa ni kulipua kabisa lile bwawa. Mheshimiwa Rais, niruhusu na kueleza kidogo namna vile ambavyo mchezo mzima alivyokuwa ameupanga. Endelea Mathayo. Ndege ambayo ilikuwa imetumika katika tukio lile ilikuwa katika kiwanja kidogo cha ndege ndani ya poli la Libra, na tulipofika katika kiwanja hicho cha ndege hatukufanikiwa kumkuta mtu yoyote ule. Mara baada ya dakika chache alitokea jamaa mmoja ambaye alimchukua Jerome wakaingia katika jengo la uwanjani hapo. Nilimchunguza yule jamaa kwa umakini wakati wakiingia ndani ya jengo hilo. Alikuwa na bastora ambayo alikuwa ameichomeka kiunoni. Walipotoka hakuwa na ile bastora. Hapo ndipo nilipoanza kuhisi hatari kwamba ile bastora alikuwa amempatia nani. Mara baada ya hapo sasa waliingia ndani ya ndege na mara baada ya dakika chache yule jamaa akapanda kwenye gari na kuondoka. Jerome alikuja katika gari na kisha akamchukua Monisef yule rubani na kisha aliingia naye kwenye ndege. Sifahamu ni kitu gani ambacho alizungumza, lakini sisi tulipakia mabomu vizuri ndani ya ndege na safari ikaanza. Dakika chache baada ya kupaa, Monisef akanitolea bastora, lakini nilimwahi na kisha kumdhibiti. Ndipo aliponieleza kila kitu kwamba Jerome alimpatia bastora na kumweleza kwamba niue mimi mara tu ndege itakapopaa. Nilimaliza na kisha kuendesha ndege mimi mwenyewe mpaka nilipoielekeza mahali ambapo imeangukia. Lakini kwa upande wa pili, Bwana Papi Gosugosu pamoja na Austin Januari walitangulia asubuhi na mapema kabisa kwenda Morogoro kwa kutumia helikopta ya SNSA. Rubani wa helikopta pia alikuwa amepewa maelekezo kuwaua kabisa Papi Gosugosu na Austin kwa risasi. Walipoondoka Dar es Salaam walikwenda Morogoro, wakapumzika katika ofisi za SNSA Morogoro, wakasubiri hadi nitakapoanza safari. Lengo lilikuwa ni kuwaweka karibu na eneo la tukio kusudi pale nitakaporuka kutoka kwenye ndege iwe rahisi kwao kujua mahali ambapo nimeangukia na kisha walete helikopta nipande tuondoke. Niliwajulisha vizuri akina Gosugosu kwamba nimekaribia eneo la tukio, wakaondoka katika ofisi hizo za SNSA na kuelekea liliko bwawa la Mwalimu Nyerere. Na kabla hawajafika katika bwawa la Nyerere, yule rubani alitoa bastora akamkosa Austin kwa risasi. Gosugosu aliwahi na kisha kumpiga risasi ya kichwa na kufariki pale pale. Kwa bahati nzuri Austin anaweza kuendesha helikopta, kwa hivyo akafika eneo la tukio na tukamaliza misheni yetu vizuri na kuondoka. Mara tu baada ya kuingia kwenye helikopta na kuelezwa kilichotokea, nilimpigia simu Ruby aliyebaki Dar es Salaam, nikamtaka aondoke mahali alipo kwa sababu Jerome alikuwa sio mtu mzuri. Lakini kwa bahati mbaya sana Jerome akamuwahi akataka kumuua Ruby. Na katika harakati za kujiokoa Ruby alipata nafasi moja na kisha kuitumia vizuri na kumuua kabisa Jerome. Hivyo ndivyo ulivyokuwa mkasa mzima, Mheshimiwa Rais. Kusema ukweli kabisa Mathayo, nafsi yangu mimi ilikuwa imekataa kabisa kama kweli Jerome alikuwa ameamua kubadilika na kufanya mambo mema kwa taifa mara baada ya usaliti mkubwa ambao alikuwa ameufanya mwanzo. Tayari alikuwa ameshaonja usaliti akaufurahia. Kwa hivyo isingekuwa ni rahisi kubadilika ghafla namna ile na kuwa mzalendo. Kwa sasa mmejipanga vipi kuifahamu mipango ya Pentagon na vibaraka wao hapa nchini mara baada ya mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea kufariki dunia? Rais aliuliza pale swali. Mheshimiwa Rais, japokuwa hatuna tena mtu ndani ya Pentagon na klabu nambari 1 pia, lakini tayari tuna mwanga mkubwa, kwa hivyo tutajipanga vizuri kuhakikisha wote tunawangamua na kuwateketeza. Kuna watu wawili ambao tutaanza kuwafuatilia kwa ukaribu ambao nina uhakika mkubwa kabisa wanaweza kutusaidia kuifahamu mipango mingine ya Pentagon na klabu nambari 1.
Watu hao Mheshimiwa Rais ni Theobald Kizingi ambaye yuko klabu nambari 1 inayotumiwa na Pentagon, pamoja na Rosina Mlela ambaye ni mke wa Robert Mlela. Huyo mara baada ya mumewe kufariki dunia ndio anatarajiwa kushika nafasi ya uwenyekiti wa chama ambacho alikuwa anaongoza mumewe, na hii ni mipango ya hawa hawa Pentagon kwa sababu wanakitumia chama hicho katika mipango yao mbalimbali miovu hapa nchini. Na mpango mkubwa ambao wanataka kutekeleza kwa sasa ni kuishinikiza serikali kuwapatia wananchi wake chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Mkakati wao ni kusababisha vurugu kubwa nchini zitakazopelekea umwagikaji wa damu na kupelekea jumuiya za kimataifa kupiga kelele na kuitangaza Tanzania kwamba ni nchi ambayo inakiuka haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, mpango huu ni wa hatari sana na unaratibiwa na chama ambacho alikuwa anakiongoza Robert Mlela. Tutamfuatilia kwa ukaribu sana Rosina Mlela kuifahamu mipango yote ya hiki chama. Vijana wangu, kusema kweli kabisa, mko na mlima mrefu sana kupanda. Hawa jamaa ambao wanajiita wakuu wa dunia wamepenyeza mizizi yao kila sehemu hapa nchini, na ndio maana mipango yao mingi inafanikiwa vizuri. Jukumu lenu vijana ni kuhakikisha kwa gharama zozote zile mnaweza kuijua mipango yao yote kabla hawajaitekeleza na kuhakikisha kwamba haiwezi kabisa kufanikiwa. Lakini pia jukumu lenu jingine ni kubaini mtandao wao wote hapa nchini. Tukiwafahamu watu wanaowatumia katika mipango yao, itakuwa ni rahisi sana kwetu kuweza kuwadhibiti. Kwa namna yote ile lazima tuwashinde, na hapo ndipo tutakapokuwa tumefanikiwa kuandika ukurasa wa mwisho kabisa wa kitabu cha historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunajua vizuri kabisa kwamba jukumu tulilonalo ni kubwa sana, lakini tunakuahidi kwamba tutapambana na hawa jamaa kwa uwezo wetu wote na kuhakikisha wote tunawashinda. Alikuwa anazungumza vile Mathayo kwa kujiamini kweli kweli. Lakini pia jambo jingine ambalo nilikuwa nataka niwajulishe ni kwamba nimepewa marejesho na balozi wa China hapa nchini. Anasema kwamba imekuwa ni vigumu kuipata familia ya Profesa Jeminus Jackson. Kwa hivyo mazishi ya Profesa Jeminus yatachelewa mpaka pale familia yake itakapopatikana. Bado juhudi zinaendelea tu kuwatafuta, na pale watakapopatikana wataletwa mara moja hapa Tanzania kumzika baba yao. Asante sana Mheshimiwa Rais. Itakapopangwa tarehe kamili ya mazishi yake, basi naomba na sisi tuweze kujulishwa ili kusudi tuhudhurie mazishi hayo. Hakuna shida Mathayo, mtajulishwa. Na kuna chochote pengine mlikuwa mnahitaji niwasaidie? Kila kitu mnacho vizuri kwa ajili ya kukamilisha misheni zenu. Akili ambacho tulikuwa tunahitaji Mheshimiwa Rais ni silaha tu basi. Tunaopambana nao wanatumia silaha nyingi sana, kwa hivyo lazima na sisi tuweze kuwa na silaha za kujilinda na kukabiliana nao pale ambapo inabidi. Kwa mfano leo hii kama Ruby asingekuwa na silaha basi angeuawa yeye. Ni kwa nini msumbuke wakati SNSA ipo na kuna silaha nyingi tu kule? Idara ile inaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenu Bwana Mathayo. Mnaweza kuweka ofisi yenu pale mkafanya kazi zenu kwa utulivu kabisa na kwa upana na usalama mkubwa. Mtaweza kupata kila aina ya silaha ambayo mnahitaji pale. Na kwa kuwa Jerome tayari hatukuwa naye tena, basi NSA haina kiongozi kwa sasa. Naomba kuzungumza na Gosugosu mara moja. Niko hapa Mheshimiwa Rais na kusikia vizuri, alizungumza vile Gosugosu. Jina lako halisi ni nani Gosugosu? Jina langu halisi Mheshimiwa ni Papi ya Sumbi Gosugosu. Vizuri, sasa Bwana Papi Gosugosu, ninakuteua kuanzia dakika hii kwamba wewe ndio mkurugenzi mpya wa SNSA kuchukua mikoba ya Jerome Shauri. Ninahitaji ufike mara moja Ikulu kusudi nikuapishe na uanze kazi mara moja. Hamwezi kabisa kusumbuka wakati kuna chombo ambacho kinaweza kuwasaidia sana katika misheni zenu. Naomba tafadhali mje wote hapa Ikulu, nahitaji kuzungumza na nyinyi nyote pia. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili ambalo umelifanya. Ni kweli kabisa kazi yetu itapata wepesi mkubwa kwa kuitumia SNSA na huku Bwana Papi Gosugosu akiwa ni kama mkurugenzi wake. Lakini pia kabla sijasahau, vipi kuhusu mwili wa Jerome? Ni namna gani mtaweza kujulisha familia yake? Mheshimiwa Rais, SNSA hawajamuona kabisa Jerome kwa siku kadhaa na hata simu yake pia haipatikani. Kwa hivyo hakuna hata mmoja ambaye anajua mahali ambapo yupo Jerome. Usiku wa leo mwili wake utakwenda kutelekezwa mahali kusudi uokotwe, na hakuna ambaye atakuwa anajua nani ambaye amemuua. Watu wa SNSA hawatahisi Gosugosu wanahusika katika jambo kama hilo.
Maana mara baada ya Jerome kuuawa wataona yeye ndio amekuwa ni mkurugenzi. Hapana Mheshimiwa Rais. Sababu kuu ya kumteua Gosugosu itakuwa ni baada ya mkurugenzi kutoonekana kazini kwa siku kadhaa na hajulikani kabisa mahali alipo ni wapi. Basi sawa vijana, mimi nawasubiri hapa Ikulu sasa hivi. Tutazungumza zaidi mtakapofika. Tunakuja Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Matayo na kisha rais alikata simu. Hongera sana bwana mkurugenzi. Matayo alikuwa anazungumza vile na kumpatia Gosugosu mkono wa pongezi kwa uteuzi ambao alikuwa ameulamba. Asante sana brother. Hongera sana Gosugosu kwa kuweza kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Ruby. Hongera sana Gosugosu. Austin naye alikuwa anampongeza vile Gosugosu. Nashukuru sana ndugu zangu, lakini sipaswi kupongezwa kwa sababu kuaminiwa na rais ni mzigo mzito, najua. Natakiwa kuhakikisha kwamba naitunza imani hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii kubwa mpaka yeye afurahie na aone kabisa kwamba mtu ambaye amemweka kwenye nafasi hiyo kweli hakukosea kumweka. Kwa sababu kuongoza idara kama SNSA sio jambo jepesi hata kidogo, mnajua. Lakini Matayo huonyesha kushtuka kwa hiki ambacho kimetokea. Ruby alizungumza vile kwamba kushtuka kwa rais kumteua Gosugosu kwa mkurugenzi wa SNSA au ndiyo, kwa sababu binafsi nimestuka sana, lakini wewe huonyesha hata chembe ya mshtuko. Kwani ulikuwa unajua mapema kabisa kuhusu hili? Rais hawezi kuwa amekurupuka na kumteua tu Gosugosu kwamba mkuu wa SNSA, kwa sababu ni mtu ambaye hamjui kabisa. Lazima awe amejadiliana kwanza na mtu ambaye anamjua Gosugosu ni nani, na mtu huyo hawezi kabisa kuwa mwingine zaidi yako Matayo. Alizungumza vile Ruby na Matayo alitabasamu tu na kuzungumza. Ni kweli kabisa Ruby, siku chache zilizopita niliweza kuzungumza na rais kuhusu jambo hili. Oh brother, sasa na kwa nini hukuweza kabisa kunitaarifu mapema jambo kubwa namna hili kusudi niweze kujiandaa? Kwa sababu nimeshtukizwa kweli kweli, sijawahi kabisa kuongoza idara kubwa kama SNSA katika maisha yangu yote, na wala sijui kabisa nitaanzia wapi kusema kweli. Usijali kabisa Gosugosu, sio kila ambaye anayeteuliwa kuongoza idara fulani lazima awe anaijua vyema. Wewe sio mgeni kabisa na pale SNSA. Tayari unajua vizuri idara hiyo, japo sio kwa undani zaidi. Tumekutana na SNSA katika misheni zetu mbalimbali, lakini pia pamoja na hayo, ukifika pale jipatie muda kidogo wa kuifahamu vyema idara hiyo, wafahamu wafanyakazi wote ikiwezekana na tabia zao pia. Wasikilize kila pale ambapo anakuja kwako na shida zao hata za binafsi. Ukijenga mashirikiano mazuri na wafanyakazi utaongoza vizuri kabisa na huwezi kabisa kuiona kazi ni ngumu kwako. Pale huendi kufanya kazi mwenyewe Gosugosu, bali mnafanya kazi kama timu, japokuwa wewe ndiye ambaye utakayekuwa unaangaliwa zaidi katika kufanya maamuzi. Kwa hivyo jitahidi sana kufanya maamuzi yatakayokuwa na manufaa. Usiogope kufanya maamuzi magumu kama unaona yana maslahi kwa nchi. Mimi yangu ni hayo tu machache. Ruby, ulikuwa na chochote cha kumwambia Gosugosu kuhusiana na majukumu yake mapya? Mimi kile ambacho naweza kumwambia tu ni kwamba atakutana na wanawake wazuri huko SNSA, lakini ajielekeze tu katika kazi. Maana mimi namjua sana Gosugosu ni mdhaifu sana kwa wanawake hasa warembo. Alizungumza pale Ruby na wote waliongoa kicheko tu. Alichosema Ruby ni kitu cha ukweli kabisa yani. Gosugosu chunga sana mapenzi kazini, wakijua udhaifu wako utaharibu kabisa kazi. Austin pia una lolote la kumwambia Gosugosu? Alizungumza vile Matayo. Mimi kusema ukweli kabisa, kwa muda mfupi niliyomfahamu Gosugosu ni mchapakazi na mtu mwenye ujasiri wa ajabu kabisa, asiogopa chochote kile. Nilishuhudia wakati zoezi la kumwokoa Matayo leo, kazi aliyoifanya ili nishangaza kusema kweli. Kaka, kusema kweli unastahili kabisa kuongoza idara kama SNSA. Na pale ambapo utakuwa unahitaji msaada, sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia. Nashukuru sana ndugu zangu kusema kweli kwa yote ambayo mmenihusia. Ninajua kabisa mmeniambia ukweli na mimi nawaahidi kwamba ninakwenda kufanya kazi. Nawaahidi kazi iliyotukuka kabisa nikiwa kama mkurugenzi. Basi sawa, tunatakiwa kujiandaa hapa kusudi kuelekea Ikulu kushuhudia Gosugosu akila kiapo kama mkurugenzi mpya wa SNSA. Na kwa kuwa muda tulionao ni mfupi, twendeni nyumbani kwangu mara moja, kila mtu atapata suti nzuri ya kuvaa isipokuwa Ruby.
Mimi tena lazima kwenda nyumbani mara moja. Nikitoka huko ndio nitawafuata. Hatuwezi kukuacha peke yako kwa sababu adui wametuzunguka kila kona. Tutakwenda wote nyumbani kwako, utabadilisha mavazi na kisha tutakwenda nyumbani kwangu, na kutokea pale wote tunaelekea Ikulu, au sio jamani? Alizungumza pale Matayo na kisha walitoka wakaingia kwenye gari na wote waliondoka. Kusema kweli maisha haya yako na maajabu makubwa sana yani. Mimi sikuwa nategemea kabisa kama siku moja tena mimi ninaweza kuwa mteule wa rais. Kweli wahenga kutokea Njombe huku alisemaga kwamba hakuna ambaye anajua kesho yake. Alikuwa anawaza vile bwana Gosugosu na huku alikuwa ndani ya gari. Sasa majukumu ambayo nakwenda kukabiliana nayo kama mkurugenzi wa SNSA yatakuwa ni mazito sana, kwa sababu idara ile inahusika na usalama wa ndani ya nchi. Nafikiri hii itakuwa ni nafasi yangu nzuri kabisa kufikiria mbali mtandao wote wa Pentagon hapa nchini na kuizuia kabisa mipango yao yote. Safari Pentagon wamekutana na chuma. Alikuwa anaendelea kuanza pale tu bwana Papi Gosugosu walifika nyumbani kwa Ruby ambaye huyu alitumia dakika chache kujiandaa na kisha walitoka pale kuelekea nyumbani kwa Matayo ambako kila mtu alipata suti nzuri iliyomkaa vizuri. Hawakupoteza muda wakaondoka na kuelekea huko Ikulu. Bwana Papi Asumbi Gosugosu akiwa amesimama kwa ukakamavu mkubwa kabisa alikula kiapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kula kiapo mbele ya rais. Ilikuwa ni hafla fupi iliyofanyika katika ukumbi mdogo ndani ya Ikulu, na huku ilikuwa inahudhuriwa na watu wachache kweli kweli. Bwana, kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo ya 14. Tutaanzia hapa kwenye kiapo ambacho Bwana Papi Asumbi Gosugosu amekuwa ni mkurugenzi mpya wa SNSA. Misheni zijazo zitakuwa ni zipi? Macho ya wote yanamtazama Bwana Theobald Kizinge, mtu mbadi kabisa huyo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 14.